Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Young Africans wanasubiri kuweza kukutana na miamba ya soka. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Itakuwa ni tarehe 19, siku moja tulivu kabisa ambapo tutakwenda kushuhudia klabu ya wekundu wa Msimbazi wakiweza kushuka dimbani dhidi ya klabu ya Young Africans katika mtanange ule mkubwa kwelikweli, mtanange wenye hadhi ya nyota 5. Hii ni dabi ya Kariakoo, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans pengine yanaweza kuhatarisha kuelekea katika mechi hiyo. Ni kukosekana kwa nyota ambao inadaiwa kwamba ni wenye ubora na sababu kubwa ambazo zinawafanya nyota hao kuweza kukosekana ndani ya kikosi hicho ninazo hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama huja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Ukisubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kuungana mimi mwanzo mwisho kuweza kupata taarifa hizi saa 24 popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media, karibu na uungane na mimi mwanzo mwisho kabisa kuweza kupata taarifa hii kemkem. Taarifa ya kwanza ni kutoka katika mchambuzi wa soka. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni huyu hapa Hans Lafel, mchambuzi wa soka kutoka pale katika kituo cha Clown FM, ambapo anasema ya kwamba Yanga wamekuwa bora zaidi ya Simba, hawawafungi wapinzani kwa bahati mbaya. This time Simba wataingia kutaka kuondoa uteja na uwezo huo wanao. Katika mechi 13 zilizopita Simba kashinda mechi 2 tu. Ukitizama katika makaratasi Yanga wana timu nzuri kuliko Simba, lakini hii dabi ambayo huwa ina mambo mengi ndani yake, lakini mechi itaamuliwa katikati ya uwanja, akiweza kuzungumzia hilo. Lakini afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally ameweza kuzungumza na kusema ya kwamba tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kinyama zaidi ili kupata ushindi siku ya tarehe 19 kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, kurejesha heshima yetu sisi kama Simba, sababu hata tukizifunga timu zote duniani sio kitu kama tukishindwa kuifunga Yanga, maana yake tutakosa heshima kwenye utawala wetu. Sababu ya pili, tunahitaji kupata ushindi kwenye mchezo huo ili kukusanya alama tatu, sababu tupo kwenye mbio za ubingwa na ili kupata ubingwa lazima tujihakikishie kupata alama tatu kwanza kwa mpinzani ambaye unashindana naye kupata ubingwa. Sababu ya tatu, tunataka kufuta historia inayotaka kutengenezeka kwamba wao wanatumudu au wanatuweza na kutuzoea. Tunataka wawe na uoga wanapojua wanakutana na Simba Sport Club ya Tanzania. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Young Africans, akizungumzia hicho ambacho kinachoendelea. Lakini mlinzi wa timu ya wananchi Young Africans ameweza kuzua taharuki ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, si mwingine bali ni Ibrahim Bacca. Ameposti picha kwenye Insta story yake akionyesha mguu wake ambao umevimba. Kumbuka siku chache zijazo Simba Sport Club watashuka dimbani kuchuana Yanga, huku nyota huyu akiwa mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo ameposti mguu wake ukionyesha kwamba kwenye upande wa goti lake kuna sehemu ambayo ameweza kuumia, ambapo inaonyesha sehemu ya mguu wake ambaye ameweza kuumia. Lakini Stephane Aziz Ki, Duke Abuya na Prince Dube wamewasili kwenye kambi ya Yanga kwa ajili ya maandalizi ya Kariakoo Derby dhidi ya mwenyeji wake ambaye ni Simba, ambapo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini taarifa nyingine pengine inaweza ikawa ni ya majonzi na masikitiko juu ya kiungo mkabaji wa klabu ya Young Africans, si mwingine bali ni namba 8 mgongoni Khalid Aucho. Pengine msimu ujao unaweza ukawa sio msimu wake tena na kikosi cha klabu ya Young Africans. Hiyo imeweza kuelezwa na nyota huyo huyo mwenyewe akiweza kuweka bayana ya kwamba pengine ndio utakuwa ni msimu wake wa mwisho kuitumikia klabu ya Young Africans, ambapo Khalid Aucho anatarajia kuweza kuondoka Yanga mwishoni mwa msimu huu ambao umeanza, ambapo atakuwa tena sio sehemu ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Khalid Aucho kupitia Pose Sport ya Uganda amethibitisha kuwa huu ni msimu wake wa mwisho kuichezea klabu ya Young Africans ndani ya kikosi hicho, kutokana na kile ambacho yeye amekiona kwamba pengine anahitaji kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia Young Africans. Ameandika Haji Manara, anasema ya kwamba Yanga itashinda Jumamosi inshallah. Muhimu tusijiamini kupita kiasi, wenzetu wana hasira na sisi na ukitizama kwa jicho la pevu ni kama wamejipanga sana kwa hiyo dabi. Tunachojivunia wananchi ni quality za wachezaji wetu, lakini hilo peke yake alitupi garantia ya kushinda kwenye aina hizi za mechi. Lazima wachezaji wetu wapambane kwa jasho jingi, wawape heshima wapinzani wetu bila kuhofia. Tukiwachukulia poa tutaondoka vichwa chini. Overconfidence tuiweke kando, kozi hii ni dabi. Mungu akipenda nitakuwa kule majukwaa ya Popra wanapokaa wanachama wenzangu na mashabiki kuanikiza ushindi wa wachezaji wetu. Akizungumza hilo Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young Africans wa dhamani kabisa, ambapo pia ameongeza kusema kwamba sijawahi kuwa mwanachama wa Simba na wala sijawahi kuwa na kadi ya Simba. Nina kadi ya CCM, Yanga na Bima. Simba nilifanya kazi tu. Bwana Haji Manara akiweza kuliweka bayana hilo na akisema ya kwamba nilianza kufanya kazi Simba, lakini nilikuwa shabiki wa Yanga, sikuwa shabiki oya oya wa kushangilia kwa makelele. Friends of Simba walikuwa rafiki zangu, ndio maana nilikuwa rahisi kufanya kazi Simba, lakini nilichezea Yanga Kids nikiwa mdogo. Mimi nipo tu, mimi sasa hivi ni shabiki wa Yanga, naendelea kuwasapoti Yanga kama kipindi nimefungiwa. Kipindi nimefungiwa nilikuwa naendelea tu kuposti habari za Yanga, wakati mwingine sio za kuambiwa labda na viongozi, ni mimi mwenyewe na ule ushabiki. Kwa hiyo mimi ni Yanga tu, nitabaki hivyo, na kwa Yanga hii haijalishi nafanya kazi Yanga au vipi, lakini mimi naendelea kufanya kazi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo ameweza kuliweka bayana hilo. Muhimu walete timu Jumamosi. Unaona bana, Yanga inaendelea na mazoezi makali Avic Town kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya klabu ya Simba utakaopigwa Oktoba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi cha Yanga kimeimarika zaidi kuanzia jana baada ya wachezaji waliokuwa kwenye majukumu ya timu za taifa kuripoti, ambapo Stephane Aziz Ki, Duke Abuya na Prince Dube walishiriki mazoezi sambamba na wachezaji wengine ambao waliendelea na mazoezi kwa kipindi chote ambacho wenzao walikuwa timu za taifa. Wachezaji wengine ambao walikamilisha majukumu ya timu za taifa juzi Jumanne wanatarajiwa kuripoti leo. Meneja wa Yanga Walter Alson amesema hari na morali ya wachezaji iko juu, wanajiandaa kushinda mchezo huo, ambapo vile wamepanga. Lakini Ibrahim Bacca nilivyokuambia hatihati anakwenda kuikosa mechi ya dabi ya Kariakoo. Beki kisiki wa Yanga Ibrahim Bacca alionekana kupata majeraha katika mchezo wa kuwania tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON 2025 dhidi ya Kongo ambao ulimalizika kwa Tanzania kupoteza kwa jumla ya mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata hivyo bado haijajulikana ukubwa wa jeraha hilo, hayo ambayo madaktari wanatarajia kuweka wazi kuhusiana na afya ya beki huyo. Yanga inaelekea kwenye mchezo muhimu kabisa wa dabi na huenda kukosa huduma ya nyota wake kutoka pale ndani ya kikosi hicho kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Ni wazi kuwa mpaka kufikia baadaye hali ya Bacca itajulikana.
Kama ataweza kushiriki katika mchezo huo au la. Bacca amekuwa ni mchezaji muhimu katika safu ya ulinzi akisifika kwa umahiri wake wa kukaba na hata kupandisha mashambulizi, lakini pia msimu huu amekuja kivingine akifunga mabao mawili mpaka sasa ana mabao mawili katika mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo si kinyonge, umeweza kuona namna gani ambavyo anaamua kujipambanua ndani ya kikosi hicho. Lakini meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison ametoa taarifa yake muda huu akisema, chumba chetu cha madaktari hakina taarifa mpya. Tunashukuru wachezaji wote waliokuwa kwenye timu za taifa, hakuna aliyerejea akiwa na majeruhi. Mchezaji pekee ni Faridi Musa ambaye sasa amerudi mazoezini. Hakuna taarifa mpya upande wa majeraha zaidi ya Faridi ambaye na yeye pia ameanza kurejea taratibu. Wachezaji wote waliokuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wapo vizuri, hakuna taarifa mpya kuhusu majeraha zaidi ya Faridi Musa ambaye ameanza mazoezi mepesi. Wengine wote wapo sawa. Walter Harrison, meneja wa habari, meneja wa kikosi cha klabu ya Young Africans, akiweza kuweka bayana sakata hilo ambalo linaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, wengi wakisema ya kwamba pengine atakosekana katika mchezo huu. Lakini Haji Manara ameweza kuvunja ukimya juu ya kile kinachoendelea kwamba yeye sasa hivi ni shabiki wa klabu ya Yanga, hana cheo chochote ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo anasema kwamba sina tatizo na rais wa Yanga, mimi na Hersi Saidi ni marafiki ambao huwa tunapigiana hadi simu kualikana nyumbani kula, ni rafiki yangu na itabaki kuwa hivyo, japo kuwa inatokea hivi na vile, lakini haiondoi urafiki wetu. Yule Hersi ni rafiki yangu kabisa. Unaona bana, akiweza kulizungumza hilo bwana Haji Sunday Manara. Huku Haji Manara akiweka sababu ya kuondoka Simba akisema ya kwamba mimi Simba sikuondoka kama wengi wanavyozani, sababu ni Mo. Mimi Simba nimeondoka sababu ya msingi, wala sio Barbara kama watu wengi wanavyozani. Mimi aliyenifanya niondoke Simba ni Salim Try Again, yani alitengeneza mazingira magumu mimi kufanya kazi. Very very powerful Try Again, yani Simba ni yeye, yeye ni Simba kuliko mtu yeyote. Kwa kipindi kile alikuwa na nguvu kubwa katika ushawishi kwa namna kwa maana ya Mohamed na Barbara. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Young Africans. Lakini taarifa nyingine ni mahakama ya usuluhishi wa michezo kasi imetaka klabu ya Wydad Athletic kumlipa dola za Kimarekani 293,000 pekee mshambuliaji wa Tanzania ambaye ni Simon Happygod.